Na changamoto zinazoweza kupelekea mtu kujiua. Ndugu zangu, takwimu za kimataifa zinaonyesha kuwa mtu mmoja hujiua kila baada ya takriban sekunde 40. Kwa ajili ya wale walio na alama za maumivu yasiyoonekana, tuko hapa kuwaambia hauko peke yako, unathaminiwa na msaada upo. Namna ya kutambua dalili za hatari na tumefundishwa njia sahihi za kusaidia wale wanaopitia changamoto. Tumeambiwa kuwa kumsikiliza mtu kwa kweli ni tendo la kuokoa maisha. Tumejua kuhusu afya ya akili kwamba tutaelimisha wengine, kwamba tutakuwa sehemu ya mabadiliko yanayohitajika.
Mtu anapoingia kwenye hali hiyo, huyu mtu lazima atazamwe, lakini lazima tuangalie sababu hasa zinazosababisha mtu kuweza kufikia hatua hiyo ni nini hasa. Mojawapo ni sababu za kiuchumi, madeni. Nimeshakusikia mtu anadaiwa mpaka akajinyonga, si mmesikia? Kwa hiyo kuna sababu za kiuchumi ambazo zinasababisha watu kuweza kupelekea hatua hiyo, madeni yamepitiliza, au huyu mtu kwenye changamoto kubwa sana. Kwa hiyo moja kati ya sababu ni hizo za kiuchumi, watu kuwa kwenye hali ngumu ya maisha. Lakini kuna mwanamuziki mmoja alisema, alikuwa mwanamuziki kutoka Jamaica, na mtatafuta, kuna wimbo wake mmoja huko huko unaitwa Running Away. Kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Bob Marley, umewahi kumsikia? Tafuteni wimbo wake mmoja unaitwa Running Away.
Fanyike pale ambapo wewe unaona unapitia msongo wa mawazo, unapokuwa una mashida mengi yamekusonga, ujifiche. Maanake unapojificha unatengeneza tatizo zaidi, haujisaidii, si ndivyo eh? Na unapopata shida, maanake lazima upate msaada. Msaada wako wa kwanza ni wewe mwenyewe. Pale ambapo unaingia kwenye matatizo mbalimbali, umefukuzwa kazi, umepata madeni makubwa na hauwezi kukabiliana nayo, umepoteza wapendwa wako.